Asante sana Mr. Speaker Majoni, the Speaker of Bunge la Mwananchi Jacaranda. Thank you very much. Mimi nataka niko na concern Mr. Speaker. Na hii concern niko na uchungu. Tunajua asante sana Mr. Speaker, Kennedy Songa Songa is the best my friend. Bunge mimi niko na concern na before niongee mahali popote nitakosea, mnisamee. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Kwa hii bunge kuna ndugu yetu ambaye aliabductiwa na saa hii ako mochari. That is a serious issues. Saa hii ni marehemu. Na Mr. Speaker, tafadhali, kwa sababu huyu ndugu yetu wanazika tarehe 1 next month, tungesimamisha vitu zote tufanye mchango ya ndugu yetu. Kwa sababu gani? Sisi kama bunge la mwananchi hatupigi siasa peke yake, tunasaidiana. Hata kama ile familia inajiweza, tufanye mchango, tutoe hapa watu 10 ama watu 14, Nissan mzima, twende huko. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kuna ndugu yetu ambaye alikuja akaanguka kutoka kwa ghorofa juu kwa chuma akiwa kwa kazi, na tulichanga kwa hii bunge 400,000, tukaenda tukamzika. Alikuwa anatoka Siaya, na kama sio sisi bunge la mwananchi, hiyo matanga ingekuwa matanga. Tulitengeneza hiyo matanga ikaonekana ni matanga, mpaka tukaenda na bendera yetu. Hiyo wakati president alikuwa Jahom, lakini alitukula pesa yetu kwa sababu alisema ati basi kutoka Nairobi mpaka Siaya kwenda na kurudi ati imetumia mafuta ya 72,000. Ni ukweli? Ni ukweli? Pointi yangu, mimi sina gari, nimekubaliana nayo. Nani? Sina gari. Pointi yangu Mr. Speaker. Sawa, asante, asante. Hiyo iliisha. Najua unapiganga watu.
Ama ni ya tu one day ama siku mbili, wachukue tu 2 days, 50 inatosha.
Mimi nasema hivi Mr. Speaker, kwa heshima kubwa, tukitaka bunge la mwananchi, unajua watu wanatudharau kule nje, lakini hii platform ni kubwa. Pointi yangu Mr. Speaker ni leo, kwa nini tusiweke mikakati tuchangie brother yetu? Mara nasikia wanasema ako kwa kitabu ya hii, ako kwa hii kitabu hayuko, kwa hii kitabu wako. Yule mwenye tulichangia, mwenye tulizika Siaya, hakukuwa hata ametoa 100, lakini tulichanga. Naomba Spika, kama bunge la mwananchi, wewe ndio una control hapa, na Mr. Ken Yole Source, yeye ndiye anasimamianga hapa upande wa mchango. Ninaomba kwa sababu Biblia inasema kukufa ni lazima, kuzaliwa ni bahati. Ninaomba for a big respect kwa hii bunge, naomba ndugu yetu tumfanyie mchango hapa, hata kama tutapata 1,000 tutoa hapa mtu mmoja aende aakilishe bunge la mwananchi pale Kakamega County, Lung'anyiro Ward. Mimi na huyo tumepakana, tuko na ward ngapi? 4. Tuko na Kholera Ward, tuko na Mayoni Ward, tuko na Lung'anyiro na tuko na Hii moja imenipotelea, lakini tuko na ward ngapi? 4. Unaona hapo penye unashuki yangu ukikuja nyumbani, hapo ndio tumepakana na huyo kijana. Naomba kwa heshima huyu ndugu yetu achangiwe pesa hapa, hata dugudugu ya siku 2 achangiwe pesa.
Mwenye anaongea ukweli, mwenye anashinda anaongea uongo. Mimi sio kama Pastor Ezekiel kila siku udaku.
Siende kwa mambo ya Pastor Ezekiel. We.
Almost Jakababa 1 hour. Oh, nitasema kwa mandugu zetu ya watu welfare, sio nyinyi mumetuandika kazi, ni sisi tumeandika kazi. Mko hapo juu yetu, juu sisi ndio tuliwachagua. Mr. Speaker, ni ukweli ingekuwa Mjaluo ndiye amekufa kwa hii bunge, na kuambia mbele ya Mwenyezi Mungu, sasa tungekuwa tumechanga. Ukweli ya Mungu. So Mr. Speaker, matanga ni mzuri ikiwa kwa mtu unaweza badilisha nguo yenye unavaa ukienda kuzika. Lakini I think welfare ni sisi, katiba sisi ndio tulitengeneza, si ndio? Na sisi pia ndio tunaweza haribu. Ni kitu ya hivi, huyu jamaa ni mtu wa bunge hapa. Hata ukiangalia wakati yenye naambia wenye wako kwa welfare saa hii, wenye wanafanya hiyo kazi. Oh, huyo mwenye amekufa saa hii ndiye amefanya mko kwa ofisi. Ukiangalia Jaom venye alikuwa anapelekwa post. Huyo kijana mwenye alikuwa ameshika Jaom ndio huyo mwenye amekufa saa hii. Na mimi nilijua huyo jamaa anachangiwa do. Hapa kuna watu wa Jeevanjee walikuja hapa jana. Wakasema tuko na shida, si ndio? Wakatoa 1000. Ni ukweli ama ni uongo? Walitoa 1000, si ndio? Kama sio matanga, kwa nini mlichukua pesa? Kama kuna matanga, mlichukua pesa kwa nini? Swali yangu tu, kama hakuna matanga, si ndio? Tusikuwa ati tuko na haja ya kuchukua pesa ya majamaa ati mia mia tuone tunafanya kazi mzuri. Kuna mtu amekuwa kwa hii bunge, maybe alikuwa anatoa pesa kitambo na tuka change tena. O, mimi kusema tu kweli, hii bunge nimeregister karibu mara 6. Nimetoa sijui 100, ikaenda 30, sijui 100. Nimetoa mara mingi, hata hii ya juzi pia nimetoa tu. Nimetoa, tumetoa. Na ule jamaa ni senior. Kusema tu kweli, ule jamaa ni senior wa bunge, sio mgeni hapa.
Niliwatch hiyo video yake yenye alikuwa anaeleza.
Tusikuwe ati zingine tunachangia, tunajua kukimbilia, lakini zingine tunaficha. Ni kwa nini? Kwa nini? So mimi Mr. Speaker, mimi najua welfare, mimi naambia tu welfare. I'm sorry to say this Mr. Speaker. Welfare, mjatuandika kazi, ni sisi tumuandika kazi. Hata leo tunaweza sema tunatoa mwingine, tunafanya nini? Tunaweka mwingine, ni sisi. Na sisi ndio tulitengeneza katiba, na sisi pia ndio tunaweza katiba Mr. Speaker. Ingekuwa mama yake ndiye amekufa, tungesema by the way, wacha tufanye nini? Wacha tumweke adabu, siku nyingine atafanya nini? Atatoa. Mr. Speaker, ni member amekufa, member. Kumbuka ni member amekufa, sio mama yake, sio bibi yake, sio mtoto wake, ni yeye. Tuache kudanganya, tuachane kudanganya. Mimi najua ni kama tunaibia hawa jamaa, hiyo mea tu tunaibia, ni kama tunaibia hawa. Ni kama tunaibia tu juu mara mingi tu huwa tunaambiwa hapa tunakaa na pesa, oh, sijui ni registration, sijui tunaongeza 100, sijui itaenda 200. Hapana. Kama huwezi saidia huyu mtu, wacha kuchukua 100 yake. Watu wengi usema ukweli ya Mungu, watu wametoa 100 hapa wengi, hata si wabunge. Bwana tu amefanya nini? Ametoa. Kuna zingine tunakujaga tunasema ndio hii sura, lakini hii sura nyingine tunajua. So tuache kudanganyana hapa. Kama ni mbaya welfare, mimi naongea kwa welfare. Sisi ndio tumeweka. Na mimi moja kama wana hapa. Mimi second start nikimalizia. Mimi naomba tu hivi, naomba kwa unyenyekevu Mr. Speaker. Vile tunachanganya zile zingine. Hii pia hii matanga pia tusimame na hao Mr. Speaker. Si ati zingine tunakaa mbele na zingine watu wanafanya nini? Wanakaa nyuma. Matanga ni matanga.
Hatuwezi bwana.
Matanga ni matanga.
Na ningependa kuambia madungu zangu kutoka Western. Majamaa, simameni na mtu wenyu. Simameni na mtu wenyu. Tusiposukuma, naambia free, mimi najua Jacaranda hapa. Huyu jamaa atachangiwa. Aputi itawekwa pale, ile ni aputi, ingine ni aputi, ingine ni aputi. Huyu jamaa atachangiwa. Tusikuwe mtu wenye tunamchangia pesa, lakini mtu wa bunge hatumsaidii. Hiyo ndio yangu, Mr. Speaker.
So Ken,